Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo. Tusome Mathayo sura ya 17 aya ya 10 mpaka ya 13. Tupate maneno ya kuhusiana na kuasana katika Jumamosi hii ya juma la pili la Majilio. Injili hiyo inasema ifuatavyo: walipokuwa wakishuka kutoka mlimani, wanafunzi wake wakamuuliza Yesu akisema, kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohane Mbatizaji. Ndugu zangu katika Kristo, Injili hii inatuambia jambo moja katika yale mengi, ya kwamba katika dunia hii tunaweza kukataliwa ikiwa sisi ni wajumbe wa ukweli. Tunaweza kukataliwa ikiwa sisi ni mawakala halisi wa ukweli. Tunaweza kukataliwa tukiwa sisi tunasimamia neno la Mungu. Jambo hilo ndilo lililowabainishia watu waliokuwa wanamsikiliza Yesu kwamba Eliya alishafika katika nafsi ya Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alijitahidi kwa moyo wake wote kusimamia ukweli. Yohane Mbatizaji alijitahidi kwa moyo wake wote kuleta injili ya toba. Watu wakachukia, wakaingia katika mgogoro naye, lakini hasa mtu mmoja aliyeonywa katika ukubwa wake, Herode Antipas, yeye hakutaka aonywe, ukweli ulitaka ufichwe ili yeye aendelee na mambo yake. Kwa hiyo alilipia Yohane Mbatizaji ukweli aliosimamia kwa kuchinjwa. Na hivyo hivyo Yesu Kristo anaposimamia ukweli wa kwamba dhambi tuiache, tupate wokovu, tupate kuokoka katika mwisho wa dunia hii, watu walimsakama na akateswa. Na hapa anaashiria, anasema kwamba yatampata yale yale yaliyompata Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji aliingia mgogoro wake kwa namna ipi? Yohane Mbatizaji aliingia katika mgogoro kwa sababu ya kuingilia maeneo ya mtoto wa Herode mkubwa. Kulikuwa na Herode mkubwa, yule aliyemtafuta Yesu amuue wakati angali mdogo, na yeye alipokufa, himaya yake ile ya nchi ya Israeli iligawanywa katika vipande vinne vidogo vidogo na kurithishwa watoto wake. Kipande cha kusini, sehemu ya Yudea, Bethlehemu huko alikuwa anatawala mtoto wake mmoja anaitwa Arkelao. Katikati hapo Samaria mpaka Galilaya alikuwa anatawala huyo Herode Antipas. Kaskazini alikuwa anatawala mtoto wake wa tatu anaitwa Filipo. Upande wa mashariki kule Syria kule sasa hivi na Jordan kule alikuwa anatawala mtoto wa nne alikuwa anaitwa Aristobulus. Watoto hao walikuwa na tabia tofauti tofauti. Huyu Arkelao alikuwa katili kuliko baba yake. Ndio maana familia takatifu ilishindwa kukaa Bethlehemu, ikakimbilia kwenda kukaa Nazareti. Huyo Herode Antipas, huyo alikuwa kijana mwenye kumwagilia moyo, mwenye kupenda kunywa, mwenye kupenda akina mama, mwenye kupenda starehe katika dunia hii. Kaka yake Filipo alikuwa mtu wa kuzubaazubaa hivi, lakini alikuwa mtu aliyemuoa mwanamke mzuri sana.
Aristobulus habari zake hazijulikani sana. Sasa huyu mwenye kumwagilia moyo, huyu Herode Antipas, akapita mipaka ya mambo yake, akavunja rekodi zake yeye mwenyewe, akamshawishi mke wa kaka yake, mke wa Filipo huyo ambaye ni shemeji yake sasa, ili amuoe. Na kweli mama yule alikuwa furufuru, akamkubalia, akaanza kuishi na huyu shemeji yake, yani Herode Antipas, akimwacha kaka yake, yani Filipo. Jambo hili lilijulikana na watu, na Yohane Mbatizaji alikwenda kulinyoshea kidole. Akamwambia Herode Antipas bila kumwogopa kwamba jambo alilolifanya la kumchukua mke wa kaka yake, yaani shemeji yake, bila yule kaka yake kuwa amekufa, ni jambo baya, halitendeki kati ya Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanaruhusu kurithi mke, lakini kumchukua mke wa ndugu yako mwenyewe angali anapumua bado anaona, ni jambo la kushangaza na jambo la kukwaza kabisa, jambo ambalo ni makuruhi. Herode Antipas alikasirika kwa sababu ya kuonywa. Yeye alitaka aachwe, atumbue ulimwengu huu, aishi na huyo mama aliyemchukua huyo au dada aliyemchukua huyo kwa raha, amwagilie moyo, asitiwe katika hofu yoyote. Yeye akae na mke huyo anavyotaka bila kujali huzuni anayopata kaka yake wala kikwazo alichotoa kwa watu. Jambo hili ndilo alilo lifanya Yohane Mbatizaji, kumkemea mkubwa katika mambo yake ya raha zake, na ili yeye aweze kukaa vizuri bila kukemewa na mtu yeyote. Ndipo sikukuu ile ilipotokea katika kumwagilia moyo wake na kusherekea siku ya kuzaliwa kwake, ombi lile alilompatia yule binti aliyecheza vizuri pale lilimalizikia kwa kuombwa kichwa cha Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alichinjwa ili kukata domo lake na asiweze tena kusema kitu chochote, kuwakemea wakubwa wanaojali roho zao au wanaojali mioyo yao na kupata raha dunia hii. Alizimwa kwa kuchinjwa. Herode alisikitika, lakini mkewe hasa alifurahi sana, kwa sababu sasa waliondoa kikwazo kile kilichokuwa kina ingilia raha yao. Ndugu zangu, yaliyompata Yohane Mbatizaji ndiyo ambayo inaweza kutupata sisi. Tusiogope kukemea wakubwa, ili mradi sisi hatuwakemei kwa sababu ya wivu. Wanapaswa kuonywa wakubwa, wanapaswa kuonywa matajiri, wanapaswa kuonywa wadhambi wote. Kama wadhambi hawataonywa wakapotea, damu yao itatakwa mikononi mwetu. Wakionywa wakabadilika, watapata uzima milele, na hata sisi tutapata thawabu. Tutakapokuwa tunafanya hayo, tusisahau kuwahimiza watu wanaofanya mema waendelee kuishi katika wema ili wamalizie katika wema. Wakifanya hivyo watapata thawabu ya milele, na sisi tuliowahimiza wabaki katika wema tutapata vile vile thawabu. Tugaegae na upo katika kazi hii ngumu, lakini kwa hakika tutakula wali mkavu. Tumsifu Yesu Kristo.